Poa, jamaa yuko tayari kushare na sisi kuweza kutuambia nini ambacho kinasababisha kinamweka mjini, anaitwa nani? Niko naye huyu hapa. Bro, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Ujitambulishe watazamaji wetu waweze kukufahamu, unaitwa nani na unashughulika na shughuli gani?
Kwa majina mimi naitwa Swalehe Ayeya, maarufu kwa jina la Msopo. Nashughulika na shughuli hizi hapa za kuwatengeneza wadada kucha, kuwapaka rangi, kuwapaka hina, lakini pia tunafanyia huduma ya pedicure na manicure.
Okay.
Naam.
Majukumu hayo umeanza lini? Na mimi nafahamu wewe ni mwanamuziki, vipi kwenye masuala ya muziki umeachana nako ama unapiga bado tu?
Muziki sijaacha, muziki bado naendelea nao. Na kuna kazi ambazo tunaziandaa sasa hivi fresh. Ila sasa hizi nazo ni harakati zingine ambazo tunazifanya kwa ajili ya kukosi maokoto, unajua.
Okay, poa, tuzungumzie hili swala la urembo. Naona kuna vikolokolo hapa. Hiki kitu bwana kinaitwaje na shughuli yake ni nini hasa?
Hii ni mashine ya jeli inahusika moja kwa moja katika zoezi zima la kukausha rangi, kwa sababu tunazo rangi za kawaida ambazo zinakauka na upepo, lakini pia tunazo rangi ambazo za kukauka na mashine kwa jina la rangi za jeli. Kwa hiyo hii ni mashine kwa ajili hiyo bila kukausha rangi.
Kila kazi ina ugumu wake ndani yake. Unakutana na ugumu gani kwenye majukumu yako ya kila siku? Kwa sababu inasemekana nyinyi mnaharibu sana ndoa za watu kwa sababu mnapowatekenya watu kwenye utengenezaji wa kucha, hasa hususan kwenye miguu, mnachezea mapaja kwa asilimia kubwa ya kina dada. Kwako likoje?
Hapana, yaani ukikuta hadi mtu anachezea mapaja, sasa hiyo ni huduma nyingine tena, hayo ni mahusiano. Lakini kazi zetu sisi huwa tunaanzia moja kwa moja kwenye goti kushuka chini. Hii huduma inaitwa pedicure. Tunakuwa tunamsugua mtu gaga, tunamscrub na tunakuwa tunamfanyia massage pia. Kwa hiyo sasa kama hizo tuhuma kwamba tunaharibu ndoa za watu, hapana. Hizo tuhuma bana sisi hatunazo, na kama zipo basi huenda ni huka za mtu binafsi. Na kusema kwamba ni kazi, basi kazi zipo nyingi, hata bodaboda pia wana tuhuma kama hizo hapo.
Kwenye kazi yako hii ya uandaaji ama utengenezaji wa hawa warembo, changamoto gani kubwa ambayo huwezi kuisahau na unasema hii haistahili kunirudia mara kwa mara?
Changamoto kiukweli, changamoto zipo kwa sababu kazi haiwezi kukosa changamoto. Changamoto wakati mwingine labda ni huenda inatokea wakati mwingine sisi binadamu bana. Wakati mwingine tunakutana na vishawishi tofauti tofauti. Kuna aina mteja anakuja kwa ajili ya kuja kupaka rangi, lakini mwingine anakuja kwa mazingira yake mengine, ila tunashukuru tunakabiliana nazo, maisha yanaendelea. Lakini changamoto zingine pia sisi ambao tunakuwa kama hivi tuna ndoa, wakati mwingine kama ulivyosema kwamba tunapata tuhuma kwamba hata wake zetu wanakuwa na mashaka mashaka, ila tunajikuta katika tunalazimika kuwa kama wahubiri wa dini, tunakuwa tunawahubiria vya kutosha familia, wake zetu, mwisho siku wanatuelewa na tunaendelea kufanya kazi.
La mwisho, kwenye maisha yako ulishawahi kuwaza kuwa kutengeneza kucha kunaweza kukuingizia fedha?
Hapana, kabla ya hapo sikuwahi kuwaza, kwa sababu nilikuwa naona ni kazi tu za kidwanzi, naweza nikasema. Sikuwahi kufikiria hivyo, ila sasa kuna kipindi maisha yalinipiga baada ya kuwa nimetoka kwenye ajira ambayo nilikuwepo. Kwa katika hangaika hangaika mtaani kutafuta labda nishike wapi, nikajikuta mwisho wa siku nadondokea nikasema ngoja nijishikize huko wakati naendelea kutafuta michongo.
Umeshika
Lakini nilipoingia sasa nikagundua mbona hii kazi serious, ikaonekana mchongo kabisa serious ambao unaweza kufanya na maisha yakaenda.
umekuwa mchongo moja kwa moja. Okay, poa. La mwisho, wateja wako wanakupataje na huduma zako ili na wao ziweze kuwafikia?
Kule ni jirani na terminal. Lakini pia wanaweza kanipigia kwa simu namba 0710963209. Ina maana ukinipigia kwa namba hizo hapo, mtu anapokuwa round na hapa, basi moja kwa moja mimi nakuwa namfikia na namfikisha hapa ofisini.
Naam, nilikuwa nazungumza na Ayeya Msopu. Yeye ndo anashughulika na masuala ya urembo kwa maana ya kuwarembesha wadada na kuwaweka fitifiti hivi watoto wazuri wauze nyago huko town. Anapatikana hapa Kisemvule na nimemtembelea ofisini kwake, ametuambia baadhi ya changamoto ambazo anakutana nazo na nini ambacho kimemshawishi mpaka yeye kujiunga katika utengenezaji wa urembo kwa maana ya kubandika kucha na kope na kadhalika. Huyo alikuwa yeye, lakini usisahau kuwafuatilia wadhamini wetu ambao wanasababisha gurudumu hili liweze kukufikia. Juma Mzenji Motors, ya jamaa wanahusika na masuala ya uuzaji wa magari Gari yoyote kali town ukiwatafuta Juma Mzenji Motors unaweza ukapata, lakini pia Juma Mzenji Real Estate wanahusika na masuala ya uuzaji wa mapiloti, kwa maana unaweza ukapata kiwanja safi ukamiliki mjengo town ukaitwa baba mwenye nyumba. Wakati mwingine wanasema hakuna baba mwenye nyumba mwenye gari mjini, lakini ukienda kwa Juma Mzenji unaweza ukapata hizo huduma zote. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Matirio TV, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote town. Bye bye.